Martha Ng'ambi ni Country Director wa ili shirika ambalo linaitwa Global Peace Foundation ambao ni NGO, shirika lisilo la kiserikali na wala lisilotengeneza faida. Lilianzishwa rasmi mwaka 2015 na tangia hapo tumekuwa tukijishughulisha na activities mbalimbali, lakini tukifocus zaidi kwenye masuala ya kuhamasisha amani. Kama wote tunavyoelewa umuhimu wa amani. Bila amani hakuwezi kuwa na maendeleo, hatuwezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa sehemu ya taasisi hii ambayo imekuwa ikihamasisha amani. Na kwa sasa hivi tuko hapa Mtwara, tumetokea Lindi, kutoka hapa tutaenda Ruvuma. Tumechagua kuanza na hii mikoa mitatu. Tangu mwaka 2016 tumekuwa tukijishughulisha na shughuli mbalimbali za kuhamasisha amani ukanda huu wa kusini. Na mwezi wa 12 mwaka jana tulimaliza mradi mwingine ulikuwa unaitwa Vijana na Amani, na ambao umefadhiliwa na UNDP, lakini pia tulitekeleza kwa ushirikiano na Ofisi ya Waziri Mkuu na taasisi zingine kama vile UNA, tulikuwa na JMC, tulikuwa na Scout, tulikuwa na Nyerere Foundation, wote tulishirikiana kwa pamoja kuweza kutekeleza ule mradi. Lakini kuanzia mwaka huu pia tumepata mradi mwingine ambako ni tunafanya nao pia ni watu wa UNDP, Ofisi ya Waziri Mkuu, lakini pia kwa safari hii tutakuwa na kundi lingine tofauti ambalo ni Jeshi la Polisi, ambako kila mmoja atakuwa na kundi lake na sehemu yake ya kufanya katika mradi ambao unaitwa Dumisha Amani. Tutaendeleza kufanya jitihada hizi hizi mikoa ya kusini ambako tutajikita Mtwara, Lindi na Ruvuma. Na cha zaidi tutakuwa tukitoa elimu za kuhamasisha masuala ya amani kwa makundi yote, vijana, wanawake, wazee, wanakijiji, mashuleni, kwenye sehemu za jamii zote waweze kujua umuhimu wa kuweza kutunza amani tuliyokuwa nayo. Na kwa leo hii tunashukuru sana kwa mapokezi mazuri kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya, ambapo kama mnavyoona ndio aliyetufungulia workshop yetu, na tulikuwa na Mheshimiwa Das pia. Tunashukuru sana kwa mapokezi hayo. Kwa hiyo tulifanya hii workshop leo kwa ajili ya kujadili changamoto za vijana wa mkoa wa Mtwara na kuweza kukubaliana solution yake ni nini. Sababu tuliona tunapokuja na mradi tusipange tunataka kuja kufanya kitu fulani. Tuliona kuna umuhimu wa kuwakusanyisha au vijana wenyewe ambao wanapitia hizo changamoto mbalimbali. Kwa hiyo tumekuwa tuna vijana kama mlivyoona kutoka kwenye makundi mbalimbali ya kijamii, kuanzia ya watu wenye ulemavu hatujawaacha nyuma, lakini pia kuna makundi ya siasa kutoka kwenye uongozi wa dini mbalimbali, kutoka kwenye jukwaa la vijana, wote tulikuwa nao leo. Yote ni katika kujadili yale changamoto wanazozipitia, pengine zinaweza zikawa ni sababu mojawapo ya wao kujiingiza kwenye vitendo vya uvunjifu wa amani. Kwa hiyo wamediscuss kwa undani, wamediscuss kwa ukubwa na wamekuja na solution nzuri ambazo sasa secretariat inaenda kukaa leo jioni na kesho. Ndani ya hizi siku tatu tutakuwa na sisi tumeshakuja sasa na mpango kazi mzuri ambapo tutawashirikisha tena timu hii kuweza kukubaliana kwamba sasa tunafikiri vipaumbele ni hivi na tuanzie wapi, tuweze kufanya nini na kumalizia wapi.
Sawa.
Asante.
Martha na